Tuko tayari tuanze sasa? Chukua daftari yako ama notebook yako, Biblia yako, na tumekwisha kuomba sasa. Nataka tuanze. Tuko tayari tuanze? Amen. Ndiyo. Tunapokwenda kuanza kujifunza somo hili sasa, hii ni somo la pili ama part 2. Kama nakumbuka tulianza siku ya Jumapili kujifunza, je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Ndio ilikuwa swali la namna hii. Amina. Hii ni part 2 ya somo hili. Je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako? Part 2. Na masomo haya ni ya msingi sana ambayo Mungu ametupa. Lengo kubwa, huwezi kumshinda adui wakati ambapo huelewi mbinu ya adui. Na nielewa kitu nasema? Huwezi kumshinda adui yeyote ulionayo, maana kila mtu ana adui yake. Wengine wana adui magonjwa, wengine wana adui wameshindwa kuvuka kiroho, wengine wana maadui ya uchumi, ndio, wengine wana maadui yao huduma imeshindikana. Sasa huwezi kumshinda adui yako kama hujamuelewa na kama hujajifunza Mungu anavyomuona adui yako, huwezi ukapenya. Sema amina. Ndio maana tulisoma andiko letu linaanzia katika kitabu cha Yeremia sasa sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Somo letu linalosema je, unataka Mungu awe mtawala wa maisha yako part 2 linabebwa na kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza, ambapo Biblia inasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika nchi ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mnaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Haya ni maneno ya Mungu, na Mungu ni mtawala wa vitu vyote. Lakini Mungu huwa anahitaji uhiari wa mtu kumruhusu ili awe mtawala wa maisha yake, ili amruhusu awe mtawala wa huduma yake, amruhusu awe mtawala wa familia yake. Unaweza usimruhusu. Lakini sasa tunaangalia kanuni chache mahali hapa. Ili Mungu awe mtawala wa maisha yako, kuna vitu vikuu viwili ambavyo Mungu ameweka wazi. Mungu ameviweka wazi. Jambo la kwanza tunaona, ungekuwa tunaandika ungeandika A, ni lazima uwe mara ya pili, uwe umezaliwa mara ya pili ukitaka Mungu aanze maisha ya kukutawala, ama uanze kusikia anachokuelekeza ama anachokuongoza ili aweze kukutawala. Lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Naposema lazima, sio chaguo. Hutaki kuzaliwa mara ya pili, Mungu hawezi kukutambua hata kama yeye amekuumba. Mungu atusaidie. Ndiyo. Lakini namba moja, Mungu anapoangalia kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili ama Mkristo ambaye amesimama kwa neema ya Mungu, angalia, kuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Mungu anaangalia sawasawa na Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema Mungu anamtafuta mmoja wapo ambaye mtu huyo anatenda kwa nini? Kwa haki. Maana yake awe mtu mwenye haki, mtu unayependa haki. Namba mbili anasemaje? Awe mtu mwaminifu. Ni sawa si sawa? Awe mtu nini? Awe mtu nini kanisa? Awe mwaminifu. Mungu akimpata mtu wa namna hiyo, na wewe unajua kama ambayo imeandikwa katika Methali, haki huliokoa kanisa, huliokoa taifa. Si ni sawa eh? Ndiyo. Haki huliinua taifa. Haki huliinua nini? Haki huinua taifa. Kwa Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye haki, Mungu ndio anamsogelea mtu wa namna hiyo. Akipatikana mcha Mungu mwenye haki na mwaminifu, Mungu hujifunua kwa mtu huyo. Haijalishi yuko wapi, Mungu atamfuatilia. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, nataka kusema ni kwamba mtu wa namna hii ambaye anapendezwa na haki na ni mwaminifu, Mungu hutafuta kumfundisha ajue lugha yake. Mtu akiwa mwenye haki na ni mwaminifu na Mungu, Mungu hutafuta na kujifunua kwa mtu huyo ama watu hao ili aanze kuwafundisha lugha yake. Ndiyo, wewe unajua kuna nchi za Afrika ambazo zinajua Kiswahili. Mojawapo ni Tanzania. Tanzania anaposema maana yake ni jamhuri. Lakini ndani ya jamhuri kuna Zanzibar na kuna Tanzania bara. Si ni sawa? Ukienda Zanzibar ambao ni moja ya sehemu ya jamhuri, wewe ukiotoka bara ukiongea Kiswahili wanakusikia, lakini wanajua huyu ametoka bara. Ni sawa si sawa? Na wewe akija Mzanzibari upande wa huku akiongea, hakuna mtu atakayeweza kukwambia unahisi huyu ni nani, utajua huyu ni Mzanzibari. Wote tunaongea Kiswahili na anakusikia, lakini lafudhi yake, matamshi yake unaona kabisa. Vivyo hivyo unaweza ukawa mtu wa Arusha lakini ukaenda Shinyanga, ukiongea wanajua huyu ni Mwarusha, huyu ni Mchaga. Kwa nini? Unaongea wanakusikiliza, lakini tamka yake wanajua hii ni ya watu wa upande fulani. Akiongea Msukuma, najua hichi ni Kisukuma, huyu anawezekana kawa ni Msukuma. Sema amina kama unanielewa. Vivyo hivyo ukivuka taifa lingine ukaenda Kenya, ukienda wanajua huyu ni Mtizedi. Kwa nini? Ile lugha yako, hata kama mnaongea wote Kiswahili, lakini wanatofautiana. Maneno ya Wakenya yanakatisha, ya kwako wanajua wanavyoweza kuyatafsiri. Ukienda Uganda vivyo hivyo, ukiongea nao wanasema huyu ama ni Mtizedi huyu. Ukienda Kongo huko ndio Kiswahili kikaendelea kuishilia ishilia. Haleluya. Vivyo hivyo Mungu wa mbinguni ana lugha zake. Mojawapo ya lugha zake, yeye anaweza kutufundisha. Hata kama lugha zote za wanadamu yeye amempa Mungu, Mungu amempa mwanadamu, lakini kumbuka, yeye ndiye mwanzilishi wa ulimwengu wa roho. Amen. Ndio maana si tunaishi ulimwengu wa dunia ya damu na nyama, wanadamu wanaoishi kwa mwili wa damu na nyama. Mungu anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kama anaishi kwenye ulimwengu wa roho, ana lugha zake. Ndio maana ukisoma katika nyaraka za Wakorinto, Paulo anaandika, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Anasema nilipanda juu katika roho mpaka mbingu ya tatu. Alipofika mbingu ya tatu, akasema akasikiliza lugha zinazotamkwa ni tofauti na za kibinadamu. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu hiyo, Mungu anapokupendeza ama unapompendeza Mungu, Mungu huwa anashuka kwa watoto wake kuwafundisha lugha yake kama sehemu ya yeye Mungu kutembea na huyo mwanadamu, kama sehemu ya Mungu kuanza kutembea na hao watu. Na kwa sababu hiyo tutakwenda kwenye kipengele kingine ambacho mojawapo ya lugha ya Mungu anaposema na mtu. Sasa anaposema na mtu, anaweza kuanza kukufundisha. Kama maadui wanataka kukujilia, anaweza kukufundisha lugha yake hata kwa njia ya mazingira. Hata kwa njia ya mazingira Mungu anaweza akasema na wewe. Inawezekana kawa ni mazingira ya mwili wako, akasema na wewe. Usipoelewa lugha ya Mungu, ndiposa uharibifu unaweza kuja kupata nafasi kubwa. Amina. Kabida, uko tayari tuende hatua fulani? Ndiyo. Ndiyo. Tunajua Mungu ana lugha nyingi za kuwafundisha wanadamu. Anaweza kasema kwa mafumbo, anaweza kasema kwa maono, anaweza kasema kwa ndoto.
Anaweza akasema kwa sauti, anaweza akasema kwa neno lake ambalo ni Biblia. Lakini tunapotaka kujifunza vitu hivi, tunaangalia sasa mtu anapompendeza Mungu, Mungu huwa anajifunua kwa wale watu kama sehemu ya kuwafundisha lugha yake na kama sehemu ya kutembea na wao. Saa hiyo Mungu amefurahi, anataka kutembea na wewe, lazima akufundishe lugha yake. Amina. Sasa tunakwenda moja kwa moja. Kama unaandika andika. Wakati mwingine utasikia moyo wako kuuma. Sema moyo kuuma. Moyo kuuma unaweza kuelezea ama moyo ama roho yako kuchoma, ama moyo kuchoma, ama roho yako kuchoma. Hali ya kuweweseka. Hali ya kuweweseka. Hali ya kuhangaika pasipo kutulia. Unapoona jambo kama hilo, ni ishara ya Mungu kusema na wewe juu ya jambo fulani kwamba liko mbele yako. Amina. Amina. Ndiyo. Moyo wako kuuma ama roho kuchoma ama kuweweseka, kuhangaika pasipo kutulia. Hiyo yote ni msemo wa kuonyesha kwamba moyo huu sasa una tatizo. Kuna jambo limeingilia katikati yetu ama ndani yangu. Kuna jambo ambalo watu wengi wanapuuza, lakini Mungu anasema na wewe. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Kitabu cha Yeremia sura ya 4 sasa tutakwenda kuanzia ule mstari wa 19 na kuendelea. Tasoma mstari wa 19 mpaka wa 21. Kama umefika useme amina. Biblia inasema, mtima wangu, mtima wangu, mtumwa katika moyo wangu, na umwa katika moyo wangu wa ndani. Anafanyaje jamani? Hebu sema kwa sauti. Anaumwa katika moyo wake wa nini? Anaonyesha kwamba moyo wake umepata tatizo. Wangapi wamewahi kuumwa na moyo? Unaona moyo unauma. Ndio, sio jambo la kigeni. Walikuwepo. Mungu alishaandika huku. Unaona moyo unauma. Saa ingine ukifikiri, acha ile moyo kuuma kwa sababu umekosewa. Acha ile moyo kuuma kwa sababu umesingiziwa. Saa ingine moyo umelipuka tu kaanza kuuma. Na kando unavyoendelea unakosa hata nguvu. Mungu atusaidie. Ndio, angalia anasema mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Anaelezea juu ya roho ya mtu ama moyo wa mtu. Anaendelea kusema moyo wangu umefadhaika ndani yangu, ndio maana unaweweseka, hakuna kutulia. Siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia. Hawezi kunyamaza mtu huyu kwa sababu gani? Umesikia nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa nini? Mshindo wa vita. Kwa hiyo unapoona Biblia inasema unapoona moyo unauma, moyo unaweweseka, Biblia inasema hiyo ni ishara ya mshindo wa nini? Mshindo wa vita. Hebu sema ni ishara ya mshindo wa vita. Lakini Mungu ametumia njia hiyo kukufundisha lugha yake. Saa hiyo Mungu hajasema kwa sauti, saa hiyo hajakunongoneza kwa neno lake, lakini amesema kwa ishara. Haleluya, ambao unaisikilizia kwa namna ya kibinadamu. Uwe unatembea, uwe umekaa, uwe umesafiri, lakini unasikia hali hiyo. Amina. Ndiyo. Anaelezea mstari ule wa 20. Anasema uangamivu baada ya uangamivu. Unaona eh? Maana yake inatoa ishara ya kwamba yanayokuja kutokea mbeleni ni uangamivu. Uangamivu mbele ya nini jamani? Uangamivu umetangazwa. Kwa hiyo moyo unapouma ni ishara ya vita imetangazwa na unafuatiliwa wewe. Ni ishara ya wewe unafuatiliwa, sio mtu mwingine, ni wewe ndio moyo, maana moyo wako wenyewe ndio unauma. Sema amina. Ndio. Angalia uangamivu, maana uangamivu umetangazwa. Kwa maana nchi yote imeharibika, nchi yote imeharibika, hema zangu zimetekwa nyara ghafla. Manake inaelezea juu ya vita imeinuka, na wasipolishughulikia jambo hilo unatekwa nyara ghafla. Anasema polepole, unatekwa nyara polepole, ni ghafla. Sema ni ghafla. Na mapazia yangu katika dakika moja, nione bendera hata lini, na kusikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Angalia Mungu anachoongea hapa. Maana yake anasema watu wengi hawajui Mungu anapoongea kwa lugha ya mazingira ya kwao, hasa juu ya mazingira ya moyo wa mtu. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana wanaposhindwa kuelewa, matokeo yake baadaye wanakuja kumlaumu Mungu, mbona Mungu umeniacha? Lakini Mungu anamwambia mimi nimekupa ishara, na nilipokupa ishara hii hukuchukua action yoyote, hukuchukua kitendo chochote. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo ukishaona ishara hizo, jua katika ulimwengu wa roho kuna nini jamani? Umeshategewa tayari, mtego umenasa. Mtego umefanyaje? Mtego umefanyaje? Umenasa. Ndio maana ukisoma Methali sura ya 6 mstari wa 2 anasema umetegwa kwa kinywa, kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Si ni sawa eh? Ndiyo. Hata ukisoma Zaburi 91, Zaburi 91 mstari ule wa 3, nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo moyo wako ukipata shida nini huwa unaalatiwa na Mungu ama unaelekezwa na Mungu. 91 na ule mstari wa 3. 91 mstari wa 3. Sasa Biblia inasema hivi, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Hebu sema maneno haya nyuma yangu. Maana yeye Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Unaona, anapokuambia atakuokoa na mtego, maana yake usipoelewa ishara, mtego ule unaweza asikuokoe ukakunasa. Wangapi wananielewa? Ukisikia neno mtego, maana yake wanadamu huwa wanategwa katika ulimwengu wa roho, kukamatwa roho zao ama nafsi zao. Mungu atusaidie. Sasa unapoona jambo kama hilo, watu wengi wanapuuza. Ndio maana Yesu, ukisoma hata Mathayo 22 mstari wa 15, unakuta Yesu alitegewa na mitego mingi duniani. Na saa nyingine wewe unaweza ukafikiri ni mitego ya namna gani? Ni mitego katika ulimwengu wa roho. Na ikija katika ulimwengu wa mwili, unaweza ukatambua wale maajenti ama wale maadui wanavyoweza kukutegea kwa maneno. Ndio maana mtu anakuambia mimi nilikuwa shahidi wakati anaongea. Wametengeneza uongo wao, alafu wanaongea, wanasema hapana, alisema namna hii. Lile neno wewe hujawahi kulitamka. Unaposikia moyo wako unauma. Usipoangalia unaghafilika, na ukighafilika wanapata maneno ya kukushtaki. Wanasema si unaona ni kweli, kama si kweli mbona ameongea namna hii? Mbona alisema namna hii? Hata Yesu alitegewa na mitego ya namna hiyo. Amina. Ndiyo. Soma Mathayo 22, nitoe mfano moja tu uone hiyo mitego. Mitego. Kuna mitego katika ulimwengu wa roho hasa inayewinda kanisa la Kristo. Mitego katika ulimwengu wa roho inayewinda nini jamani? Kanisa la Kristo. 22 na ule mstari wa 15, Biblia inasema namna hii. 22:15 sasa anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Umeona maneno hayo? Jinsi ya kumtega kwa nini? Maana yake wamnase, alafu watumie yale aliyoyasema kwa kumshtaki. Sasa kama Yesu alitegwa kwa maneno, wao nafikiri shetani tu anakuja kutega kwenye ndoto. Shetani mara nyingi anaweza kukutenga kupitia mawakala wake, wakakuhadaa moyo wako, wakakutega. Lakini asante Yesu alishinda, na pia alisema na wewe utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo, lakini kwa kuelewa kanuni zake. Kwa hiyo elewa wazi kwamba mitego ipo. Yanapotokea mambo kama hayo ukapuuzia, nini kinatokea? Maana yake unanaswa. Ni sawa eh? Ukinaswa unapelekwa kwa watesaji.
Kuna watesaji katika ulimwengu wa roho. Kama umesomaga kitabu cha Mathayo 18 na mstari hapo chini, inaelezea juu ya mtu ambaye hakulipa lile deni. Kuna mtu alikuwa anawiwa, akaenda kamuomba bwana wake msamaha kwamba najua unaniwia, naomba unisamee deni hili. Bwana wake akamsamehe. Yeye alipotoka akakutana na mtu mwingine anayemuwia sijui dinari ngapi. Alafu yeye yule mtu akakataa kumsamehe. Wakati yeye amesamehewa, yeye akakataa kumsamehe yule. Yule mtu akamwambia, nisamehe na mimi bwana, nivumilie nitakulipa. Akakataa, akamkamata. Alafu bwana wake yule aliyemsamehe wa kwanza ambaye ameshindwa kusamehe, akaenda kumwambia hivi, alipoenda kuambiwa akamfuata yule mtumwa, akamwambia, ewe mtumwa mwovu, hakukupasa nawe kusamehe, mbona mimi nimekusamehe? Alipokataa akamwambia hivi, utapelekwa kwa watesaji hata utakapolipa senti hata ya mwisho. Si ni sawa eh? Ni sawa eh? Angalia. Kwa anaposema nitakupeleka kwa watesaji, kuna roho zinazotesa. Haziwezi kukutesa kabla hujanaswa. Zinaanza kumtesa mtu katika ulimwengu wa roho baada ya kumnasa katika ulimwengu wa roho, ndiposa ije itokee katika ulimwengu wa mwili. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndio maana unapoona roho yako inauma, ni vita katika ulimwengu wa nini? Wa roho, sio vita katika ulimwengu wa mwili. Na vita vile unapoona, lazima uchukue maombi ya dharura ya kufunga na kuomba. So unanielewa hilo? Kama unamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na unajua umeweka amana ya roho yako kwake, yeye ndiyo Mwokozi wa maisha yako, ndio unayemtegemea. Unapoona ishara ya moyo wako kuuma, moyo wako kuweweseka, roho yako kuchoma, maana yake ni ishara ya vita katika ulimwengu wa nini? Biblia inasema ni mshindo wa nini? Ni mshindo wa vita. Kinachopaswa, lazima uchukue maombi ya dharura ya kufunga na kuomba, bila kujali yamekukuta saa ngapi. Hata kama yamekukuta saa 8 ya mchana, saa 9 mchana, huwezi kusema nitajipanga nianze kesho. Unaanza pale pale. Amina, amina. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu safi ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Saa hiyo unajiweka wakfu, maana ni vita. Na unapofunga maombi ya namna hiyo, lazima upate nafasi ya kuomba. Watu wengi wanafunga lakini wanatembea, nafasi ya kuomba hawana. Biblia haifundishi namna hiyo. Hayo ni mafundisho ambayo watu wameyapunguza kwa sababu wanataka kuwawekea watu vitu vizuri tu. Kitu kizuri hakipo wakati ambapo vita iko upande wako. Inatakiwa unajitoa, unajidhabihu. Sema amina. Unapoona vita vya namna hiyo, unachukua maombi ya dharura. Maana Biblia inasema ni mshindo wa vita, ni uangamivu. Unapochukua maombi ya vita, Roho Mtakatifu anapoona umechukua hatua namna hii, yeye yuko tayari kukusaidia kuomba. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwa kanisa ni kulisaidia kanisa kuomba. Ni sawa si sawa? Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26 27, anasema vivyo hivyo ninyi hamjui kuomba kama ipasavyo, lakini Roho mwenyewe atawasaidia kuomba kama apendavyo nani? Kama apendavyo Mungu Baba. Haleluya. Kwa Mungu anapoona umechukua hatua ya dharura, mbona sijasikia sauti? Sauti sine nguruma, moyo wako nauma. Haleluya. Maana yake, ngoja nieleze kitu fulani. Unapopuuzia ukaacha kuchukua hatua, moyo unaweza ukauma siku moja mbili, ukaanza kupoa. Ukianza kupoa, kinakuja kitu kinachoitwa uzito wa moyo. Unakuwa unatembea moyo hauna amani, unakuwa na uzito, unakuwa huna raha. Moyo umeacha kuuma, ambao ulikuwa ni ishara ya vita, kwa hiyo ukapuuzia. Unapopuuzia, kinachotokea inakuja moyo unakuwa na uzito. Moyo unakuwa na nini? Kila kitu unachokifanya unakuwa mzito.
Zamani ulikuwa mwepesi, kabla ya hapo ulikuwa mwepesi, maamuzi yako yalikuwa mepesi, unafanya kwa ujasiri, unafanya kwa kujiamini. Ghafla moyo unaanza kuwa mzito, na chochote unachofanya kwa kweli ni kama unasukumwa. Husikii ladha tena, husikii raha tena, hujiamini tena, hauna confidence tena. Yale ambayo yanaambiwa kwa imani, wewe unaanza kulegeza ndani yako, huna uhakika tena. Ni kama umechoshwa vile, ni kama umeachwa mahali fulani. Wangapi wananielewa? Unapoona ishara namna hiyo, maana yake katika ulimwengu wa roho umeshakamatwa. Hakukuwepo na mtu anayesema rudisha. Maana hujasimama kumwambia Mungu napingana na hii vita, narudisha hali yangu iliyokuwa. Na unajua maombi yanasababisha malaika waliotumwa kukulinda waingie kazini kupigana na wewe. Unapoacha kuomba, malaika hawezi kupigana upande wako. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Humkumbuki hata ukisoma Mambo ya Nyakati sura ya 32, ukianzia na ile mistari ya 9 na kuendelea, unamkuta mtu mmoja anaitwa Hezekia mfalme na nabii Isaya nabii. Wakati walikuwa na wanatishiwa na mfalme wa Ashuru, Senakeribu mfalme wa Ashuru, akawa anawatishia kuwaangamiza, akiyatukana majeshi ya Israeli, akimtukana na Hezekia mfalme, akiwaambia mwamtumainia nini? Kwani mnafikiri ninyi mnaweza mkasimama mbele yangu kwa uwezo wa mkono wangu? Ni nani aliyeweza kusimama mbele yangu na mbele za baba zangu kwa uwezo wa mkono wetu? Asema asiwadanganye Hezekia wala msimuamini, maana hakuna miungu yote ya mataifa yote iliyoweza kushindana na mkono wangu. Akawatukana, akawatisha. Yule baba alipopokea ule waraka, yule Hezekia, Biblia inaniambia, kwa sababu ya muda tutafungua, alipopokea ule waraka akaenda nyumbani mwa Mungu madhabahuni, akaja na nabii Isaya nabii, wakaja wakalia. Biblia inasema wakalia hata mbinguni, maanake wakaomba mpaka Mungu akasikia. Mungu aliposikia alifanyaje? Biblia inasema Mungu akatuma malaika kuwakatilia mbali majeshi ya Senakeribu mfalme wa Ashuru. Ambayo inamaanisha nini? Angeacha kuomba, vita ile ilikuwa ni kubwa, hakuna mtu angemsaidia. Malaika hawezi kushuka kuja kukupigania, maana hauombi. Ndio maana shetani analewa hiyo action, hicho kitendo anachofanya shetani, anawaruhusu kanisa, anawaruhusu mwili wa Kristo wafunge, lakini wakimbie makazini. Wanashinda na njaa sana sana, wanatengeneza miili yao. Kama wana kitambi, basi tegemea kuwa mwembamba mwembamba, lakini sio kujibiwa kutoka mbinguni. Biblia inasema Yesu alipokabiliana na mambo mabaya, aliwachukua wanafunzi wake akapanda mlimani, akasema roho yangu ina vita karibu kufa, kaeni hapa ili tukaombe. Akamchukua Yohana, akamchukua na Yakobo. Biblia inasema wakaomba, asema tukae hapa tuombe, roho yangu ina huzuni nyingi karibu ya kufa, kaeni hapa tuombe. Hajasema jamani tufunge na tutembee. Alafu wewe unafunga unakatiza mtaa. Nikifunga mwezi mzima katumbo kangu haka katanywea. Mungu asema hiyo labda ndio itakusaidia, lakini sio kupokea majibu kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni lazima ufunge na kuomba. Lazima unapofunga ukae kuomba, na unapoomba unawapa wale malaika kazi kwa ajili ya kuja kupigana upande wako, maana mtakatifu anaomba. Mungu anasema hawaachi kuomba, tuma malaika. Naona unajua Daniel alikuwa anaomba, hakuacha kuomba mpaka malaika wanatumwa kuja kupigana upande wake, na wengine wanatumwa kumletea majibu. Sema amina. Sasa nikuulize swali, kama wewe unafunga alafu hauombi, unakimbia kazini, kwa sababu kazi ni ya maana kuliko vita. Unaweza kufa na watu wakachukua nafasi yako ya kazi na Mungu akabaki kuwa Bwana. Usifikiri ni kitu cha mchezo. Na shetani hapendi. Shetani anataka ukiona vita anakupambaza, anakuambia pia funga na usiombe, funga usiombe. Utakuja kuomba jioni. Na ukija jioni umechoka kwa sababu hujala mchana, unasema ngoja niteremshie kidogo, nipunguze. Hayo ni mafungo ya maonyesho.
Ukiona watu wanafunga alafu wanawaambia watu wengine kwamba nimefunga, hayo ni maonyesho, umepata thawabu yake. Ni nadra sana mimi ninapochukua maombi ya kufunga watoto wangu wakajua. Nadra sana. Kwa bahati mbaya. Biblia inaniambia ninapofunga niingie chumba cha siri, na Mungu aonaye sirini ananijaza. Watu wakifunga wanataka watangaze kama tambiko. Huwezi kupenya, huwezi kupewa siri ya mbingu. Sana sana unaweza kupata sifa ya kibinadamu. Sema fulani anachukua kama maombi ya muda mrefu. Hizo ni sifa, umepata thawabu yako. Mungu atusaidie. Ndio maana kwambia hivi, Yesu aliposema katika kitabu cha Mathayo sura 26. Hebu tusome Mathayo 26. Tuko tayari? Tuko tayari? Ndio, changamka, sema amina. Ndio. 26. Mathayo 26, uone Yesu. Biblia inasema moyo uliuma, ulichoma. Biblia inasema ni mshindo wa vita. Tuone mshindo wa vita pia ulitokea kwa Yesu kwa namna gani? 26 tumefika? Ndio. Mathayo 26 sasa anzia mstari wa 37. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Tumefika? Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Akaanza kufanyaje Yesu? Na ukitaka kujua ni Yesu, mstari wa 36 sema kisha Yesu akaenda mpaka pamoja na mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Sasa mstari wa 37 sema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Anasononeka na kuhuzunika nini? Mstari wa 38 ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi. Sio mtembee, mkeshe pamoja na nani? Maana roho ina huzuni. Na Yesu alijua. Ngoja. Yesu kwa nini hajasema hivi? Kwa kuwa roho yangu inauma namna hii, twendeni tukimbie maeneo haya. Roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Anaposema kiasi cha kufa, maana yake anaona mauti. Ni mshindo wa vita. Ulimwengu wa roho unamkamata. Dawa ya hiyo akasema ni dharura. Hakuna kutembea. Kama ilikuwa tunaenda kuhubiri Injili, tunasitisha. Kama tunaenda kutembea Kana ya Galilaya kwenye harusi, tunasitisha. Kama ilikuwa tunaenda kazini, tunasitisha. Asema kaeni hapa tukeshe pamoja na mimi. Maana yake tuombe. Ni sawa? Alafu wewe unafunga na kuomba, unakatiza mitaa. Ni kanuni ya Biblia? Umenielewa hapo? Sikiliza. Kama ukipuuzia hiyo, vita vinainuka juu ya roho yako, ambapo Mungu anakuambia kabisa kwamba mwanangu, nimekuletea mazingira haya, roho yako ilivyo ya muhimu. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni mshindo wa mauti na kutafuta wewe. Chukua dharura. Umenielewa eh? Unapopuuzia, sikiliza, huwezi ukafa ghafla bu, kwa sababu una neema ya nani? Ngoja nikwambie. Adamu na Eva walipoambiwa matunda ya mti wote mpaka na uchumi niliowawekea, bustani ya Edeni inawakilisha uchumi. Mungu anamuumbia mtu mpaka na uchumi. Ni sawa si sawa? Ndio maana anaambia matunda ya miti yote na kila kitu kwenye hii bustani mnaweza kula. Maana yake uchumi wao ulikuwa umepanuka. Ni sawa eh? Lakini wakaambiwa mti wa mema ujuzi na mabaya, siku kila utakufa hakika. Utakufa hakika. Nataka nikuulize swali, walipokula walifukiwa ardhini? Hawakufa. Mungu anapoangalia roho yako inauma, sikiliza, kadri unavyopuuzia roho yako inakuwa nzito, hata ile hamu ya kusimamia vitu inaanza kupungua. Maana yake katika ulimwengu wa roho umepuuzia kufanya ile vita, moyo wako hautarudi katika kuchangamka, hautarudi katika kuchangamka. Moyo wako hautarudi katika furaha. Moyo wako unaendelea kusinyaa siku hata siku. Ukifikiri kesho utaamka umebadilika, hata ukiomba unaona ndio inaendelea kuharibika. Mungu anakuonyesha lugha yake, anakuambia hivi, hata kwenye baraka ya bustani ya Edeni utaondolewa.
Hautastawi. Umepuuzia vita vilipoinuka. Sasa malaika hawezi kukupigania kwa sababu hujaomba, na kwa sababu hiyo umetekwa katika ulimwengu wa roho. Haya ndiyo matokeo ya kuonyesha mwili, roho yako inavyokuwa dhaifu, ndivyo ambavyo vitu vyote vinaenda kuwa dhaifu. Kwa hiyo shetani anakukamata katika ulimwengu wa roho. Unanielewa kitu naniambia? Anapokukamata katika ulimwengu wa roho, ndivyo ambavyo unaanza kudhoofishwa kama unavyoona mwili wako tangu roho yako ilipoanza kuuma. Kwa sababu malaika wale wameamriwa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo kama hujaingia kufunga na kuomba, malaika wale hawezi kupigana na shetani. Malaika wanapigana na shetani, sosi yake ni wewe. Ukikataa kuomba, malaika hawana kazi. Na wanakuja kukamatwa tu kama lile lijoka lifutu lile ambalo hata likiwa hapo limelala tu hapo. Wanaojuaga hawapigi mgongo, maana ukipiga mgongo hafi, unampiga kichwa. Unakuja kukamatwa hapo kama hiyo nyoka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo haufi kama Adamu. Kinachokufa utumishi wako. Kama ni mtumishi, unaona hali inaanza kubadilika. Kama Mungu alikuwa anakutumiaga, unaanza ghafla unaona hata ukiomba hupati tena ufunuo. Ukikaa mbele za Mungu huoni akijifunua ndani yako. Unaanza kupambana na vitu vigumu katika ulimwengu wa roho. Mpaka uje upate upenyo ni shughuli nzito. Kwa nini? Angalia mahali ulipoanguka ukatubu. Kuna namna ambayo umetekwa. Ngoja nirahisishe namna hii. Ngoja nirahisishe namna hii. Ngoja nirahisishe namna hii. Ni tayari umetekwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Katika ulimwengu wa mwili unaenda vizuri, lakini unaanza kuhisi uzito. Baada ya muda unaona mambo mengine hayaendi kama mwanzo. Kama ni biashara ulikuwa unauza unapata laki kwa siku, unaanza kurudia 70. Inaanza kukualati hata hiyo. Unafikiri kesho itapanda itaenda laki, unakuta imekuja 50. Mungu anamwambia bado huelewi. Bado hujui tu. Siku nyingine unaenda kufanya mauzo hupati kabisa. Kama ambavyo ulianza kusikia uzito wa roho yako, sio roho ya kuuma tena, na vyo si uzito kwa hali fulani ya kutokuendelea, haikupi ile kiu. Hata ukikaa kanisani husikii ile nguvu ya imani kikusukuma kujifunza, ni kama unashuka. Ndivyo ambavyo kila kitu katika maisha yako kinaanza kufanyaje? Na hivyo vitu utakuja kuviona mbeleni unavyokwenda. Ndio maana Isaya alisema hivi, Isaya sura ya 42 mstari wa 20. Mtu mmoja anisomee. Tunajifunza vitu vya msingi sana ambavyo watu wengi sana hawajaelewa. Na nikakwambia shetani hapendi waelewe. Isaya 42, soma mstari wa 20, mimi nitafuatilizia. Soma.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Unaona eh? Hapa anaeleza kibinadamu. Wewe umeanza kuona mambo mengi lakini huyatii wapi? Kwa mengine anasema hivi, unaona ishara ya vitu vingi vinavyotokea lakini unapuuzia.
Masikio yake ya wazi lakini hasikii.
Masikio yake ya wazi lakini hasikii, yani hafuatilii. Angalia ule mstari wa 22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hao wanaoona hawa wameibiwa na kutekwa,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza ya kiroho,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Kwa sababu hujafunga na kuomba, hakuna asemaye rudisha.
Unarudisha saa zile unapoona mshindo wa vita, moyo wako unauma. Unapokaa kwenye maombi na kufunga na kuomba, hapo ndipo mshindo ule wa vita unapopambana, malaika wanatumwa mbinguni kuja kukupigania ile vita iondoke. Lakini unapoacha kupigana ile vita ili iondoke, Mungu anakuja kushangaa, anasema watu wanao vitu vingi, lakini wameshakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wamekuwa mateka, wamefichwa kwenye mashimo. Hakuna mtu asemaye rudisha, maanake hawachukui hata hatua ya wao kufunga na kuomba. Wanaposikia ile ishara wanapuuza tu. Hasara inakuwa ya nani? Lakini kanisani utaenda, sadaka utatoa. Kadri unavyotoa sadaka ndio mfuko wako ni kama unatoboka. Hiyo yote ni ishara kwamba umekamatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ngoja nikuambie kitu kingine, master. Shetani akishakukamata katika ulimwengu wa roho, hujachukua hatua nilizoelezea ili malaika waingie kazini, ukaacha, utasikia hali ya roho yako unavyoenda. Na wakaa mtu unaambia yani sijisikii, unashindwa kumuelezea. Sijui kama unaelewa. Roho ya mtu ikiharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, unashindwa kuielezea. Hiyo ni ishara mtu huyo ameshakamatwa katika ulimwengu wa nini? Muda mchache, angalia mtu yule. Hata kama alienda kanisani ana mali, anaanza kuporomoka mmoja baada ya. Ndio maana watu wengine mpaka wakabatia sema ukifilisika nenda kwenye kanisa ukalie. Unaenda kulia kanisa la walokole, una shida gani unaenda kulia huko? Maana wanajuaga makanisa ya lokole ni ya umaskini. Washindwe kwa jina la Yesu. Shetani alishawatafsiria namna hii. Na ukienda kanisa la kiroho, usipopata baba ambaye Mungu amemsajili mwenyewe, anampa ufunuo wake mwenyewe, ana mafunuo ya kuigaiga, anachukua mafundisho ya semina ya mwaka juzi, mwaka jana, ya kina Bonnke, ya kina nani, mtakwisha. Watu wanatembea wanasema wana mafundisho mazuri. Aliye na mafundisho mazuri ni Roho Mtakatifu. Ni lazima ukae na Mungu mwenyewe. Sasa nisikilize. Ukishafungwa sasa katika ulimwengu wa roho, ngoja nikwambie, ukishafungwa katika ulimwengu wa roho, wamekunasa tayari, hukuchukua kitendo chochote cha kufunga, umepuuzia tu, ukapuuzia tu, unakula na kunywa, ukifikiri ndio utaendelea kama juzi. Kitakachotokea baada ya muda, ulimwengu wa roho wanawataarifu mawakala wao chini ya jua, ambao wanaitwa maajenti, wanaitwa wajumbe wa shetani, wanaitwa waganga na wachawi. Wanawataarifu kwamba tumemnasa mtu mmoja kwenye kanisa, tumemnasa mtakatifu mmoja. Na wakiangalia wanajua ishara ya kunaswa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu wao wanakimbia, wanaanza kupanda hayo mapando. Wanakuwa na nguvu dhidi yako. Wanakuwaje na nguvu dhidi yangu na wakati mimi ni Mkristo? Wewe umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, hukuchukua hatua. Hilo limeeleweka au bado? Alafu ndipo wao wanakuwa kama wale mbwa mwitu. Wewe unaonaga simba akikamata, kama simba na watoto, akishamkamata mnyama, amemdaka kwenye koo hapa, amenyonya na damu, akishajua amekufa anaacha. Alafu anawaita watoto wake. Unaona wanatoka mafichoni, wanakuja. Wanakuja. Wakifika hapo na wao wanaanza mkamata mnyama. Kwa sababu tayari anajua ameuawa. Tayari unajua shetani ameshakukamata kwenye ulimwengu wa roho, hukuchukua hatua ambazo Mungu alikuambia. Sasa kinachotokea, wajumbe wa shetani ili wapandishwe cheo, nao wanakamata. Huyu anasema nakimbia na mikosi, anakimbia mwenye mikosi, maana wana maidara mbalimbali. Wengine wamepewa balaa na mikosi, anakutupia balaa na mikosi. Wengine mchawi mwingine amepewa yeye kukupiga na magonjwa, ameruhusiwa na shetani, amebeba magonjwa. Kwa hiyo akija kwako, kwa sababu mlango umefunguka, anakupiga na magonjwa. Mwingine amepewa kuharibu uchumi, wanafika haraka. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu malaika hawako. Malaika hawako kazini. Sababu wewe ulizembea. Nani atawazuia? Ninasikika vizuri? Ninasikika vizuri? Ndipo wanachangamka. Na akiwepo agent mahali, kama zamani ilikuwa anamtisha, anakuogopa, unaona leo anakunyokea, anasema si walijifanya wa kiroho. Wanaanza kutamba, wameshaingizaga vitu vyao. Kama ni uchumi wameupiga. Maana maagenti wana idara zao. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Unanielewa vizuri kitu nasema? Agenti na wachawi hawana namna ya kugusa wewe wakati hujakosea mbele za Mungu.
Hawana uwezo hata wakikaa katikati yao. Muulize Daniel, alikaa katikati ya wachawi, akawa yeye akainuliwa kuwa kutoka ngazi ya ufalme, yeye akawa daraja la tatu. Lakini kwenye hiyo ngazi ya ufalme wachawi walikuwa chini yake, maana walishindwa hata kutafsiri. Si unajua? Yeye akaja akainuliwa juu ya wachawi na waganga, hawakumweza. Kwa nini? Alikuwa anafuata Mungu anavyomuelekeza. Unapomfuata Mungu anavyoelekeza, malaika wanakuround. Leo hii watu wanaogopa hata kuwakaribia wachawi. Akimwona anasema shindwa, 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 shindwa. Haiendagi namna hii rafiki. Tunawapiga kwenye ulimwengu wa roho. Ukija kukutana nao wanajua, na wanajua ishara, anajua sign, anajua hapa hii ni kiboko yao, wao wanafyata wanaondoka. Maana ni zile spirit zilizo ndani yao. Lakini wakimuona, kwa sababu umefundishwa kidini na kiuamsho na watu ambao bado hawajapasishwa katika ulimwengu wa roho, ukimuona hivyo naambia chukua chumvi, chumvi, chumvi ya kulia chakula, unaenda kufukuza adui. Nani amekudanganya? Shetani ama pepo au mchawi anafukuzwa kwa nguvu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya nguvu ya Kristo, sio kwa chumvi. Mungu aliposema chumvi ile katiwe mahali ambapo chemchemu ilipoharibikaga, ni kwa sababu ana maana yake kubwa. Na akikutumia kwa jambo moja lazima umsikilize sana, vinginevyo itakuwa ni mizimu ya kwenu na Mungu atakuwa ameshaondoka. Akikutumia kwa mafuta, usizoe ukasema mwaka mzima nimepewa mafuta. Utabaki Mungu ameondoka, umebaki wewe na mzimu wako. Mungu hajapungua uwezo wake. Hata kama dunia itakaa miaka matilioni, Mungu uwezo wake ni wa pekee sana. Kuna mambo mengine hajawahi kuyafunua, akija kuyafunua unashangaa. Uwezo wake huwezi kulinganisha na kitu chochote. Sema amina kama unanielewa. Sasa pale ndipo ambapo maajenti wanapataga nafasi. Wamejua jamaa amefungwa. Ngoja nikwambie, watu wengine wanakimbia wachawi, wanasema huku mimi nimekaa labda mahali mkoa fulani, sasa naona hapa wamezidi, anakimbia. Anga, utamkimbiaje wewe una alama umefungwa kwenye ulimwengu wa roho? Ukienda hata Mbeya, katika ulimwengu wa roho wanaona, wanasema jamaa amefungwa na bosi wetu. Sasa kama amefungwa, penyeza. Unasema wewe una mikosi na balaa, penyeza. Wanaleta mikosi na balaa. Maana hakuna ulinzi. Malaika hawafanyi kazi. Kuna mahali ulizembea. Nguvu za Mungu haziwezi kukuraundi wewe kwa sababu kuna mahali ulizembea. Wenye kukupiga na town wanaleta town. Wenye kupiga na uvimbe unapigwa na uvimbe. Baada ya muda unakuta unaambiwa na uvimbe. Jakaa sawa, unaambiwa tolewa kizazi. Kwa nini? Maji ndio wanapata nguvu. Ukikemea huyu, ukang'ang'ana na huyu, ukafunga na kuomba, unaona kama inapungua, hii ndio inaongezeka. Unang'ang'ana na uchumi huku na uchumi huku umeharibika. Unaweza ukabaki rohoni uko salama, roho yako ukawa salama, lakini mazingira ya mwili yakakuharibu. Wewe hujaonaga watu wanatumika sana na Mungu anasema nao, lakini wafuate maisha yao. Wanakula posho moja kwa siku, mlo moja kwa, lakini ni watumishi. Ngoja nikufundishe neno la Mungu na useme amina. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 105 na ule mstari wa 20. Amina. Biblia inasema hivi: mfalme alituma watu akamfungua mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Angalia, mfalme alifanyaje? Alituma watu akamfungua. Mtu anayefunguliwa alikuwa kifungoni, si ni sawa? Maana yake alikuwa gerezani. Ukielezea pale juu, anamuelezea juu ya Musa, juu ya Yusufu. Mstari wa 17, alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Si ni sawa? Sasa angalia, Yusufu alikuwa na maono makubwa au sio makubwa? Ni sawa? Lakini mtu aliyekuwa na maono makubwa akaenda akaishia kwenye kifungo. Tunaelewana? Akaenda kuishia kwenye nini? Mtu aliyekuwa na maono makubwa, ndugu zake wakamkataa, wakamchukia, akaenda kauzwa, akawa mtumwa. Mtu anayeuzwa amedharaulika. Mtu anayeuzwa hafai. Alafu mwishoni huko naye akasingiziwa, akaingizwa wapi? Gerezani. Angalia, yuko kwenye gereza, si ni kifungo? Si ni sawa? Ukitaka kuangalia hiyo vizuri, angalia kwenye Mwanzo Sura 39 mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema hivi, 39 mstari wa 20 nasema huyu ni Yusufu. Amepelekwa utumwani, sasa akaenda huko naye Mungu akamstawisha, lakini baadaye akasingiziwa akapelekwa gerezani. Mstari wa 20 nasema bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Akawamo hupo nini? Gerezani. Tunaenda sawa eh? Ukiangalia sura ya 40 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14 anasema ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme Misri mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akaghadhibika, maakida wake wawili wakuu na waonyeshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Naenda sawa eh? Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Yusufu akawafanyaje? Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Maana yake akawahudumia. Si sawa eh? Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Unaona eh? Mpaka siku moja wakaota ndoto. Anasema hivi, mstari wa 5, wakaota ndoto wote wawili wale walioletwa hapo, kila mtu ndoto yake, usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Lakini angalia tafsiri mstari wa 7, akawauliza hao maakida na Farao aliyokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Yusufu anawauliza hao watu, sawa eh? Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kututafsiria. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini niambieni. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ni hii, matawi matatu ni siku tatu, na baada ya siku tatu Farao nao utampa Farao kikombe mkononi mwako kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake, ila unikumbuke. Unaona hapa jamaa yeye mko kifungoni, lakini anafanya huduma inajibu. Anamwambia hivi, unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili. Ninakuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Tunaenda sawa eh? Haya. Mstari wa 16 anasema, mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu na mikate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi ya mokaji, ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yako ndiyo hii. Nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, wakafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa waokaji na cha mkuu wa waokaji, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyofasiri. Umeona hiyo kitu? Lakini angalia mstari wa 23. Si huyu bwana aliambiwa ukienda huko nikumbuke. Lakini huyo mkuu wa uonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Wangapi wanaanza kuelewa kitu nataka kuongea? Ngoja nikwambie, ukiwa umefungwa katika ulimwengu wa roho, hukuchukua hatua, maadui huwa wanawahi, wanakuja kukamata baraka zako. Wanakamata nini? Baraka zako. Ndio maana angalia mtu wa kwanza anaitwa Adamu, alifukuzwa kwenye baraka, bustani ya Eden alifukuzwa. Unanielewa? Ndio maana unaweza ukakuta mtu anafanya huduma vizuri, unaomba watu wengine wanapata majibu, lakini angalia maisha ya huyo mtu ya kimwili yameharibika.
Maana wanajua roho yako inafanana na roho ya nani? Ya Mungu. Hawaiwezi. Lakini wamekuteka nafsi. Nafsi ndio inayoletaga mafanikio. Wamekufunga juu ya uchumi wako. Wana nguvu juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, juu ya elimu yako, juu ya kipawa chako. Wakakuachia kipawa cha utumishi. Unamwona Yusufu amefungwa gerezani, lakini anafanya huduma. Ni sawa? Na yale anayoyasema yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Alafu watu wanapata majibu yao, lakini yeye anabaki hapa sema, jamani nikumbukeni. Unawaombea watu, kama ni mchungaji, kama ni muombaji, kama ni nabii, Mungu amemweka kwenye nafasi, kama ni mwalimu, unafundisha watu, wanafuata, wanatoka kwenye uchumi wao, wanatoka, unawapa maarifa ya kimungu anayekupa, watu wanatoka. Wewe unabaki kwenye nyumba ya tembe, wewe unabaki kwenye nyumba ya manyasi, wewe unabaki watoto wako hawasomi. Wanakuja matajiri, ukiwawekea mkono wanajibiwa, lakini hawakukumbuki. Walimkumbuka Yusufu? Hawakumbuki. Kuna watu wengi sana, kuna watumishi wengi sana. Ndio maana nafika mahali wanapoona mtu mwingine anasimama na anabarikiwa, wanaanza kudoubt. Hivi ni hivi hivi au ni Freemason? Maana wao wamehangaika tangu Januari mpaka Disemba, tangu 76 mpaka 80, mpaka 80 mpaka 2000, hakuna. Lakini mtu mwingine anainuka pale kwa neema ya Mungu, baada ya muda anamsikiliza Mungu, anakula gharama, anaona anafanikiwa kiroho, anafanikiwa kihuduma, anafanikiwa kibaraka, wanasema ni Freemason. Kwa nini? Wao walifungwa mahali fulani, hawakuchukua hatua ya kulinda maisha yao, wakalinda huduma yao, wakaacha watoto wao, wakaacha baraka zao, zikafungwa. Zinapofungwa unawapitisha watoto pabaya, zinapofungwa unapitisha maisha yako pabaya. Nakuta watu wanakula mlo mara moja, sio kwa sababu hawapendi maisha mazuri. Kila mtu anapenda maisha mazuri bwana. Kuna mahali ulikosea, kuna mahali hujajua kutembea na sauti ya Mungu. Na ni vizuri watu wa namna hii kubali kukaa chini ya madhabahu ambao unajua Mungu anajifunua, ufundishwe. Ukifundishwa, ukielewa, utafanya yapasayo. Na Mungu akija kusema, ndio maana mtu mmoja akafundishwa anaitwa Samueli nabii. Ni nabii lakini alitaka kufundishwa. Mungu alipomwita mara ya kwanza amwambia Samueli, Samueli, akaondoka kumfuata kuhani. Ni sawa si sawa? Akamwambia nimekuja, umeniita. Akamwambia Samueli, nimekuja, umeniita baba. Akamwambia nenda kalale mwanangu, sijakuita. Akafikiri labda mtoto amepata ng'amangamu. Akaenda akajikunja kalala. Usingizi kabisa chwa. Mungu akaja akamwita Samueli, Samueli. Anakimbia, anajua babake amemuita wa kiroho. Nimekuita, sema sijakuita mwanangu, nenda kalale. Nenda kulala. Baada ya muda, Samueli, Samueli, nimekuja baba. Baba yake akamwambia hebu tulia, kaa hapo tulia. Alielewa. Akamwambia mwanangu sikiliza. Kasikiliza sauti ya Mungu. Kanyenyekee. Atakaposema Samueli, Samueli, sema nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Unaweza ukasema Roho si anafundisha. Sikiliza, Mungu tangu agano la kale, soma Biblia yako. Alimuinua mtu mmoja, akitaka kumuinua wa pili, anamwambia mafuta nimeachilia kwa huyu, nenda kawekewa mikono na huyu, alafu utapasi. Ukikataa ukasema Roho tu ananiongoza, unabaki na baadaye unainua watu wanaoharibu watu maisha yao. Mungu ni wa utaratibu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana unaona kuna wakati napofundisha vitu kama hivi, ghafla watu Mungu anaenda kurudia ndoto, alafu wananipigia simu, wengine wananiandikia kwenye simu, Baba Askofu, nimeota hivi na hivi na hivi. Huwa siwajibu, najua bado akili zao ni ndogo. Mimi nimekufundisha, rudi kwa aliyekuotesha ndoto akufundishe kwa upana zaidi. Sema amina kama unanielewa. Vinginevyo hawatakuwa wanataka mteremko, nataka ushinde. Mungu anapokufundisha anakupa mtihani, lazima ushinde. Na mimi saa hiyo napotaka ushinde, Mungu akianza kusema na wewe na nyamaza. Nikinyamaza maana yake utajifunza tu, take usitake.
Lakini kama unataka kuwaua watu, wewe wafundishe, alafu Mungu anapowafuatilia wewe unainuka tu unasema, hii mimi nafikiri unawapendekeza, unawaharibu. Na mimi sitaki kukuharibu kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akiwa msalabani, shetani alipita kupitia vinywa vya watu. Wanamdhihaki. Wanamwambia angalia, anamuita Elia, maana aliposema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Aliposema Eloi Eloi, alisema angalia anamuita Elia. Baada ya muda anambia, mbona umewaokoa wengine wengi, wewe mbona si ujiokoe hapo? Unaelewa hiyo maneno? Unaelewa hayo maneno? Yusufu aliwaokoa wengi kupitia ndoto. Akawafundisha vizuri, lakini yeye yuko wapi? Gerezani. Unakuta mtumishi anaomba, watu wanapata majibu, yeye hasogei. Mpaka atakapompata mtu sawasawa na Zaburi 105 mstari wa 20. Asipompata huyo mtu atazeeka na kufa, hawezi kusonga. Usifikiri mchezo. Sikiliza Bwana, Mungu alipomuinua Musa, Musa alipomaliza, Mungu akamwambia muandae Yoshua. Unanielewa? Muondoe nani? Yoshua. Mungu ndio anachagua. Na Yoshua akawa na mafuta. Elisha alipoandaliwa na Mungu kwa gharama kubwa. Saa Elisha anataka, Elia anapomaliza kazi yake, Mungu alimwambiaje? Muandae Elisha. Yeye hajasema kaa mbele yangu niachilie upako. Huo unakuja tititi, chukua chukua chukua. Hamna. Mungu ni wa utaratibu ndugu zangu. Sasa mtu mwingine anasema mimi naongozwa tu na roho. Ndio maana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu ni wa Yakobo. Kwani Mungu ni wa mwanadamu? Kwani ajiite mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka? Maana yake alimtia mafuta. Baada ya kumaliza huyu akamtia huyu mafuta. Baada akamtia huyu mafuta. Alijidhihirisha kwao. Mungu ni wa utaratibu. Nataka niseme kila kifungo ambacho amefungwa katika ulimwengu wa roho wakati uliopita, nitamwomba Mungu neema yake ishuke, ufunguliwe katika jina la Yesu. Ila kutoka hapo, baada ya kujua, tafuta kujifunza Mungu anavyosema na mwanadamu. Mungu husema na mwanadamu, naye mwanadamu akafanyaje? Akaishi. Sasa na Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24. Mtu mwingine anasoma Biblia tu anasema ndio Mungu anasema, hii ndio Mungu anasema. Haya ni maandiko matakatifu, Mungu alishasema. Lakini ili arudie iwe neno lilo hai sasa, lazima aseme na wewe sasa lile analolisema alioanishe na neno lake. Vinginevyo utajaza watu machicha ya juzi, wanajaa tumbo na mapepo yanawasumbua. Biblia inasema kweli mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ngoja nikwambie kitu cha msingi sana ambacho watu wengi hawajui. Unapofundisha neno la wakati Mungu anapokufundisha kama sasa, hata kama ulikuwa umekamatiwa na zile roho, ninapofundisha lile neno linakuja straight kwenye roho yako. Katika ulimwengu wa roho, roho yako iliyokuwa imefungwa, ile neno linalokuja ni moto, neno linalokuja ni mshale, neno linalokuja ni nyundo ivunjayo mawe pande mawe. Ndio maana wakati ninaponena neno hilo, unakuta mtu mwingine anasema amen. Unaposema amen, maana yake ni vita inapigwa katika ulimwengu wa roho, zile nguvu zilizokushika katika ulimwengu wa roho, kwa sababu neno limetujia. Mungu ni neno. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Ninaponena neno, unaona watu wengi nafsi zao zinaachiliwa katika ulimwengu wa roho, na baadaye unaona watu wanastawi katika jina la Yesu. Ningeweza kusema vitu vingine, lugha mbalimbali Mungu anachosema nasi. Wakati mwingine, namba nyingine, namba mbili, unapoona unapambana na mbwa. Unapoona unapambana na mbwa. Unapoona unapambana na mbwa, maana yake watu wabaya wamekaa kinyume na wewe. Hivyo fanya vita kinyume na hayo uliyoyaona. Haleluya. Unaweza ukaangalia Zaburi 22 mstari wa 16. Unapoota ama unapoona unapambana na mbwa kwenye ndoto yako, maana yake ni watu wabaya wamekaa kinyume na wewe, ama wamekuteta kwa kukutega kitu fulani. Ndio maana unaona mbwa wanakuja kwako. Kumbuka Yesu alipokuwa duniani aliwaambia watu wapeleke ujumbe kwa Farao, kwa Herode. Anaambia nendeni mwambieni yule mbweha. Mbweha ni jamii ya mbwa. Akamwambia siku ya tatu nakamilika. Alikuwa anaelezea juu ya mauti yake. Kwa hiyo ukisoma Zaburi 22 mstari wa 16 unasemaje? Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga. Kwa hiyo unapoona mbwa wamekuzunguka, maana yake watu waovu ama maajenti ama watu ambao hawaitakii nafsi yako bema wamekuzingira, wamekaa kikao kwa ajili yako, ama wakutungie hila kama walivyokuwa wanamtafuta Yesu kumtungia hila, ama wakusingizie kazini, ama wakudanganya au wakusingizie kitu fulani kazini, ili mradi wewe uonekane unatuhuma. Kwa hiyo watu wabaya wanapokaa, Mungu akitaka kukusaidia kusema na wewe, kwa sababu anataka kutembea na wewe na anakupenda, unaonyeshwa wanakuraundi usiku mbwa. Na saa nyingine ukiona wamekushambulia, chukua hatua ya dharura ile iliyosema ya kufunga na kuomba, maana tayari unaona una jeraha. Ni sawa eh? Sasa usipolishughulikia hilo jeraha, maana yake baada ya muda utaona vile vitu vinatokea, na vinapotokea vitakuja kukuumiza moyo wako. Ndipo utakuja kujua, oh, lile jeraha kumbe ni yule mbwa. Baadaye ndio Roho Mtakatifu anakukumbusha, anambia si kwa sababu hujachukua hatua, si uliotaga kitu fulani. Wangapi wanaelewa? Sasa watu wanapoona mbwa wao wanasema ni tafsiri labda ni roho ya zinaa. No. Biblia hainifundishi hivyo. Ni watu waovu wamekaa juu yako, wamekuzunguka. Namba 3, unapojifunza Mungu anapokupenda kama njia ya kutembea na wewe, atajifunua. Unaona una pesa nyingi na unazitumia vizuri, unapoamka unapata amani. Unapoota una pesa nyingi na unazitumia vizuri, na unapoamka unapata amani. Zaburi 12 mstari wa 6 anasema hivi, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa kali juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Unaona eh? Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha, ni mwendelezo. Ni nini? Ni fedha. Sasa Mungu akitaka kusema lugha yake bila kutoa sauti kama binadamu kama mimi, unapoona namna hiyo una pesa nyingi na unaona unazitumia vizuri kwa utaratibu mzuri katika ulimwengu wako wa roho, na ukiamka una amani na utulivu, maana yake Mungu ameanza kukupa vitu vya thamani kama vipawa, karama, kibali, hekima, ufahamu, busara na hali kadhalika, ambao vitu hivyo kadri unavyokwenda vinaanza kutokezea, unaanza kuwa tofauti. Watu wanaanza kukuheshimu kwa namna unavyoenenda na kwa namna unavyonena na kwa namna unavyotenda. Na baada ya muda unakuja kukuta vitu hivyo vinasababisha Mungu kufungua baraka katika mwili wa damu na nyama. Hatimaye unakuja kuona miaka inayofuata, wakati unaofuata, una fedha za kutosha, miradi yako inalipa. Lakini ilianza kwa kupewa kwanza vitu vya thamani na Mungu. Ili fedha ije ikae, lazima Mungu akupe material, akupe kipawa, akupe kibali, akupe vitu vya thamani. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana hata ukinukuu wa Efeso 3 mstari wa 3 asema nimebarikiwa kwa baraka zote ndani ya Kristo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo matokeo yake Mungu akitaka kuonyesha nimekupa vitu vya thamani, ndio maana unaota una pesa. Na saa nyingine unaweza ukaota una madini ya thamani. Sasa ukiota una madini ya thamani, wewe kama sio mchimbaji wa madini na hujawahi kufanya biashara ya madini, usikimbie kwenda mgodini. Unaweza ukaota hivi, unatembea vizuri kanisani, alafu ghafla unaona unaota una madini ya thamani sana, lakini hujawahi kuchimba madini, hujawahi kufanya biashara ya madini. Sasa hapo hapo ukielezea hii kitu kibinadamu, unakimbia kwenda migodini, utarudi huko mguu huna. Kumbe Mungu alianza amekupenda, anataka kukupa vitu vya thamani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Alafu vile vitu kadri unavyoenda vitakuja kutokezea katika ulimwengu wa mwili, ambao thamani yake na maisha yake yatakuwa sawasawa na thamani ya madini. Sema amina kama unanielewa. Niongeze lingine. Ndoto za kula na kunywa. Unakuta mtu anakula na kunywa. Sasa unaweza kala unajikuta huko makaburini, unaweza kula unajikuta huko na watu waliokufa. Ndoto za kula na kunywa, na ukiamka hali ya maisha ya mtu huyo yanakuwa mabaya, yanazidi kila kukicha, huoni mafanikio. Lakini ukilala unaona wewe una mafanikio.
Unakula na kunywa. Mara nyingi ni mbaya, ni ndoto za mikosi, balaa. Umeota, ndio maana hata ukiamka moyo wako hauna amani, tofauti na ulivyoota pesa. Tunaelewana? Na ikiwa ni pesa au madini, fundisha kipindi kilichopita, kama unaona unafukuzwa, nilikuwa nafundisha juu ya uchawi wa mizimu. Unanielewa? Baada ya kuokoka, mizimu inakufuatilia kukunyang'anya lengo lake, ikuaibishe, ijue kwamba wewe asili yenu ilikuwa kumwabudu nani. Lakini unapoota unakulwa na kunywa. Sasa hii watu wanaelewa. Ukiota unakula, lakini uko na watu wengine waliokufa, watu wengi wameanza kujua sema hiyo ni roho ya mauti. Sawa eh? Lakini sasa wanakemea roho ya mauti kana kwamba wanakufa kesho. Hufi, ila wanataka kuua katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kama Adamu na Eva, ili uje ubaki mtu wa mateso. Adamu na Eva walipouawa kiroho na shetani, si walikufa na uchumi wao? Walikufa na uchumi wao kwa sababu Mungu aliwaambia hivi, utailima ardhi na kwa jasho na miiba itakuchoma. Maana yake ni umaskini tu. Isaya 29 mstari wa 8. Maana yake unapoona hiyo ni vita, ni mikosi, balaa imo ndani ya mtu huyo, na usipochukua hatua ni hatari. 29 mstari wa 8. Sawa jamani? Inasemaje? Naomba nisome tena. Itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Unaona hiyo kitu jamani eh? Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia. Na nafsi yake inatamani hivyo, ndivyo itakavyokuwa huo wingi wa mataifa uletao nini? Vita juu ya mlima Sayuni. Tayari kuna jeshi katika ulimwengu wa roho linakuja kwenye ulimwengu wa roho, limepata nafasi, wanakulisha mikosi na balaa. Ukienda kuonekana hivi, hata ukiapply kazi wanakuambia leta barua, hamna shida. Tena wakiangalia na CV zako wanasema hamna, hebu nenda, tutakujibu kesho. Na hebu nenda, hii kazi iko wazi. Mtu kama nafasi kama ilikuwa tunataka. Ukienda ile roho, kwa sababu umekamatwa, ile roho inapita. Wakiangalia hivyo wanasikia kichefuchefu. Ama wakija kukuona namna sema wamesema hamna, ondoka hapa. Unafukuzwa. Ni mshindo wa nini? Wa vita. Na mara nyingi hiyo mikosi imemezeshwa, shetani amejifunua kama chakula, lakini unamezeshwa roho. Wangapi wanakumbuka Jumapili iliyopita ushuhuda wa yule mama Mzimbabwe? Ndio. Yule mama ni msomi, ana digrii zake, amemaliza chuo kikuu, kazi hapati. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Angalia alivyokuwa anaelezea akiwa anasoma masomo ya science huko Zimbabwe. Nasema walipojua mtoto wa fulani aenda, akatengenezewa kitu kibaya. Tatizo lilianzia hapo. Ni sawa eh? Hakulishughulikia alipoliona. Hakuwepo mwenye nguvu ya kulishughulikia. Ikawa tans. Kufa kimwili hujafa, lakini unaona muda wake ulivyokwenda, uliona elimu yake ambayo haikumsaidia, uliona digrii zake hazikumsaidia. Lakini saa ile lingetokea lilo tatizo, akawa na mtu mwenye nguvu sawasawa na Zaburi 105 mstari wa 20, huyu mtu maisha yake yangeshabadilika. Ama angekuwa anaelewa somo hili, anaofahamu wa kiroho namna hii, alipoona ishara namna hii akakaa magotini kwa muda mrefu, kadri Mungu anavyomuongoza, angekuwa salama. Maana unapokaa kufunga na kuomba, malaika wanaagizwa mbinguni kuja kukupigania. Sasa malaika hawezi kupigania hata kama unaonewa huruma, matokeo hiyo vita ikawa ni kubwa. Nafikiri tulisikiliza wote. Na mwisho, angalia, mwenzake alishuhudia Jumapili iliyopita, hata akienda kwa pastors kuombewa, wanaombea kwa maji, matokeo yake baadaye kumpa maji, wao wanayanywa yale maji. Unaelewa? Katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka. Ndio maana kuna pea kuu nne. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme. Kuna utawala unaitwa falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya. Usifikiri kama Mungu hajakupaka mafuta kufika hapo, unaweza ukamwombea mtu namna hii, ukimaliza wewe ndio unaharibikiwa. Unamwombea mtu, unamaliza huduma yako inakufa. Umekutana na mtu mwenye kiwango cha juu kwa shetani, alafu unasema nitamkanyaga kule kule, shindwa kwa uongozi wa Mungu na kiwango Mungu alichokupa. Otherwise huduma inakufa, otherwise ulionayo Kwa sababu umekutana na agent linalotoka kuzimu, li Lucifer, ambalo limemvaa ile roho. Ukimwombea bila uongozi wa Mungu unaharibika. Angalia watu wengi walianza vizuri, leo wameharibika, wanatafuta hela, hawamtafuti Mungu. Sasa usifikiri mchezo, msomi kama huyo, alafu leo anakuja dakika chache hapa alivyoshuhudia kwa neema ya Mungu, mimi sikumwekea mkono. Anasema pastor akaita wagonjwa akaomba, alafu matokeo yake akarudi, alafu anaona mimi naenda hivi narudi hapo. Anasema alikuwa amekaa side hii. Mimi naenda hivi, Mungu ananiumbisha tu, mara narudi hapo, narudi hapa, narudi hapo. Niliposema fire hakujielewa. Nikiwa kwenye madhabahu, ufahamu wangu sifikiri nyumbani kwangu, najiunganisha na ulimwengu wa roho, Mungu ndio anayefanya kazi. Sema amina. Lakini leo wewe niambie furaha alionayo hiyo mama. Ndio maana nakwambia bado, yani sijui eleze, bado. Wanafikiri maandiko, amefundishwa maandiko tangu lini? Hajatoka. Anaenda supermarket, ana pesa yake, anaingia, watu wanahisi ni mwizi. Elewa hiyo ni nguvu ya namna gani? Wiki mbili zilizopita nilikuwa Uganda, nikakutanishwa na mtumishi mmoja anafahamika sana Afrika Mashariki. Mungu akaniambia usimsikilize, mwambie una haraka. Kwa alipotoka kwenye jukwaa kati na hubiri na watu wamefunguliwa wanatoa ushuhuda, sasa mimi natokea tu hapo, sasa niondoke, naenda straight kwenye gari. Akanifuata hapo, akanizuia, akasema mtumishi wa Mungu, ni mtu anafahamika sana, naomba nikupe hata mkono wako. Nikampa mkono. Akaambia naomba nikueleze. Nikasikia, nikaambia usimsikilize, muache. Nikaambia nitakutafuta mimi, niache. Nikapita pembeni nikamwacha. Ni kama vile akaona kama nimemwaibisha vile, lakini sikuwa hivyo. Nikaenda kukaa kwenye gari, mke wangu akaingia, tukaondoka. Nikapelekwa mahali nilipokuwa nimefikia. Usiku mchoko umeisha, nikaamka, nikakaa kitako, nikajiombea, nikamshukuru Mungu. Mwisho nikamwambia Bwana, uliniambia huyo mtu nimwache, ulikuwa unamaanisha nini? Bwana akaniambia ni kwa sababu nilikuwa nataka niongee na wewe. Akaniambia mtu huyo ni mtumishi wangu, nimemuinua mimi, lakini maadui wamempiga na roho ya aibu na umaskini. Walichoacha ni ile huduma, wafanye huduma lakini asifanikiwe. Wakaweka agano namna hiyo, wakafunga namna hiyo. Usifikiri kila mtu anayefanya huduma lakini kibaraka hafanikiwi, usimuone ni mjinga. Wengi wamefungwa. Ndio maana ukisoma Zaburi 105 mstari ule wa 20 anasema mfalme. Unajua Yesu ni mfalme wa wafalme. Mfalme alituma watu kwenda kumfungua mkuu wa watu ili awe na uwezo juu ya mali zake mwenyewe. Katika ulimwengu wa roho Mungu alimpa mali na kila kitu, lakini wakamfunga, lakini wakabakisha huduma. Ndio maana unaweza kusaidia watu wengine wao wakabaki maskini. Unajua, nikatoa machozi, nikamwambia Mungu namsaidiaje? Akasema ndio maana nataka nikwambie ili ukija kumwombea umfungue. Fikiri, fikiri tu. Mtu ni maarufu, nikikutajia hapo utashangaa. Vitu vigumu hivi ndugu zangu. Wewe unafikiri wivu wa mtumishi na mtumishi unatokana wapi? Wewe ukiona unafanikiwa na wengine hawafanikiwi, wivu unaanza. Kama hujakaa rohoni unainuka. Wewe hujajua Bwana. Isaka ukisoma 28 Mwanzo, kulikuwa na njaa. Akaenda kaomba ruhusa aende nchi ya Misri maana inapatikana chakula, akachukua na visa na nini na passport aende. Akaruhusiwa na mfalme ili ashuke Misri akatafute chakula. Ni sawa eh? Nenda soma uone. Lakini usiku wakati analala anajiandaa apumzike, asubuhi aanze safari kwenda Misri kutafuta chakula watoto wake, Mungu wa baba yake akamtokea. Akamwambia Isaka, usiteremke kwenda Misri. Kwani siteremke kwenda Misri na wakati kuna njaa? Naenda kuhemea narudi. Mungu akamwambia usiende Misri, kaa katika nchi hii, panda mbegu katika nchi hii. Yule baba akamtii Mungu. Ina maana Mungu akaanza kumlisha kwa namna ya miujiza. Alipomtii Mungu mwaka ule Biblia inasema akapanda mbegu. Alipopanda mbegu Biblia inasema akavuna sana.
Mashamba yake mpaka Wafilisti wakamhusudu. Ukifanikiwa kwa mtu ambaye hajui taratibu na kukaa kwa wito wake Mungu aliyemuitia, wewe ukafanikiwa na wengine wanawaacha, wasipoangalia shetani anawaingia, anaanza kupigana na wewe kupitia hao watumishi. Biblia inasema mpaka wakamhusudu. Tatizo la Isaka, ardhi ilikuwa ni hiyo hiyo, Wafilisti na ardhi ni hiyo hiyo. Inakuwaje huyu awe na mavuno mengi? Amekuwa na mavuno mengi kwa sababu amesikia sauti ya Mungu. Kila mtu anaweza akafundisha Biblia, kila mtu anaweza akafundisha neno, lakini nani aliyepewa na Mungu? Kama amepewa na Mungu analisimamia. Akikupa neno la uponyaji na kuambia hata kama hujawahi kufanya miujiza, ukisema pona wanapona, kwa sababu neno limetoka kwa Bwana. Kwa hiyo kesho yake nikamwambia Apostle Malele, ambaye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa huo mkutano, nikamwambia nakumbuka jana mtu fulani amenisimamisha wakati mnanipeleka kwenye gari. Akasema naam. Nikamwambia tafuta yeye. Nimekuja tukakaa mahali, nikamweleza. Unajua, unapomueleza mtu saa ile Mungu anasema na wewe, kuna nguvu ya uumbaji na nguvu ya kuharibu iko hapo. Kama huyo mtu amefungwa wakati unamweleza, nguvu ya uharibifu inaanza kuharibiwa, inaanza kuondoka. Kuja kumwekea mikono namna hii, alilipuka mapepo. Ni mtumishi anayefahamika Afrika Mashariki, lakini alilipuka mapepo. Wakasema sisi tulimbakisha awe star, maana hatumwezi Mungu wake, lakini kwenye uchumi baraka haezi enda. Tumepiga na aibu na mpiga na umaskini. Mungu akamfungua.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Pray God Nko, na kulia kwangu hapa ni mke wangu. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea, hasa kwa mke wangu. Ilikuwa ile Ijumaa ya Pasaka akiwa ametokea zoni, alikanyaga mahali tu mguu kashtuka kidogo, tukampeleka hospitali, na alivyofanyiwa vipimo vya x-ray kaonekana alivunjika mfupa mdogo, ikabidi akawekewa POP na akawa anaendelea. Baada ya muda ikatolewa tena, maana mguu ulikuwa kama umevimba, akamwekea nyingine, na baadaye wakawa wamemtoa ile. Na alikuja hapa Jumapili, nafikiri kama mbili zimepita, alikuja na magongo akaombewa hapa. Jumapili iliyofuata nikamshangaa Mungu baada ya kumuona anatembea anatoa sadaka hapa. Na pia Jumapili tena leo nikamshangaa Mungu pia kumuona pia anamchezea Mungu hapa akiimba sifa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii. Haleluya. Mimi pia kipekee namshukuru Mungu kwa madhabahu hii. Imekuwa tangu nimejiunganisha na madhabahu hii nimeona Mungu akinisaidia, akinifunika. Hata kule kazini uliinuka upinzani mkali, vita kali. Niliingia pale nikiwa ni mimi peke yangu nimeokoka, nikawa napigwa vita kali sana. Na kisa ni kwamba nimeingia pale sikai kama vile wanavyotaka nilivyowakuta. Nimewakuta huko kwenye system ya wizi na mimi wanataka waniconnect kule. Nilivyokataa, mmoja wapo alivyogundua kwamba niko kivyangu, akaeneza ile chachu kwa wenzangu, mastafu wote wakawa wananichukia. Nashukuru Mungu pia ule ujumbe ambao mtumishi wa Mungu aliunena hapa, na ile mic ilivyoanguka chini hapa, yule baba aliyeniinukia na kusambaza chachu mbaya kwangu kwamba kila mtu akawa adui yangu, aliondoka kwa aibu tena kwa Arabia akiwa anatafutwa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe mke wangu aseme kwa kifupi naye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Basi kipekee mimi mwenyewe namshukuru Mungu kunipa neema na kibali kusimama katika madhabahu yake. Namshukuru Mungu pia kunipa madhabahu hii, maana ni madhabahu iliyo hai. Haleluya. Ukitembea katika madhabahu nyingi, madhabahu nyingi zimekufa. Imebaki kama historia, lakini Mungu ametupa madhabahu iliyo hai. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Jambo lingine namshukuru Mungu, mume wangu ameshasema, sitasema sana. Ile Jumapili iliyopita nilikuja hapa na magongo. Nilikuwa sijiwezi. Nafikiri wengi mlioona hapa nikifunguliwa na mtumishi wa Mungu hapa madhabahuni. Na wakati akiwa anafundisha kuhusu kushukuru kwa habari ya ule mkutano ambao uliendelea kule Uganda, nilikuwa nahisi kitu cha tofauti kwenye mguu wangu, maana nilikuwa nimeweka mguu juu ya kiti, lakini cha ajabu nilikuwa nasikia nguvu ya ajabu ambayo inapita ndani ya mguu wangu, maana ulikuwa umevimba, nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini nishangaa mguu kama umepigwa shoti ukashtuka, na nikawa nachezesha vidole haraka haraka, na kitu ambacho kabisa nilikuwa sijaweza wala kufanya kabisa. Kwa hiyo mimi nikawa namshukuru Mungu. Nilishusha ule mguu haraka nikaukagua, nikakuta ule uvimbe umepungua. Kwa hiyo muda nilipokuwa naombewa hapa, operation ya Mungu ilikuwa imeshaanza ndani ya mguu wangu. Ile siku niliyoacha magongo hapa, namshukuru Mungu, nilisimama nikamwambia Mungu, ninajua wewe umeshanifungua. Ninakushukuru Mungu maana najua kazi yako uliyoifanya. Nikawa namkumbusha Mungu matendo makuu ambayo ameyafanya kule Mbeya. Alisimamisha mvua na akafungua watu wa Mbeya. Namshukuru Mungu. Nikawa namkumbusha Mungu kwa habari ya matendo yake makuu, nikamwambia Mungu, na mimi ninakushukuru kwa sababu umenifungua. Najua katika madhabahu yako kuna nguvu ya pekee na ya tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu mguu huu umepona kwa nguvu ya madhabahu yenyewe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu ambariki mtumishi wake Askofu Sumbe, amuongezee miaka mingi ya amani. Awabariki watumishi wake kina mchungaji Laki wote, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haya ni matendo ya ajabu. Kama mfupa unaweza kuunga, kama uvimbe unaweza kuondoka, watu waliofungwa matumbo wanaweza kufunguliwa, watu waliokuwa chini maskini Mungu anaweza kuwainua. Mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu ni mahali pa ajabu. Kitu ambacho Mungu amempa ni neema. Ndio maana mnaona wanaomsogelea katika roho na kweli wanainuliwa, na wale ambao wanamsogelea kinyume wanaharibikiwa. Ni kitu cha tofauti. Kachunguze kwamba mbona naweza kwenda kwa daktari lakini tatizo likaendelea. Kwa hiyo jihoji sana unapokuja, unaposema nakuja kwenye kanisa la Vuka Yordan kwa mchungaji Elibariki Sumbe, maana sisi tunamuita ni mchungaji wetu japo yeye ni askofu wa makanisa ya Grace. Tunyenyekee, tupokee yale ambayo Mungu amempa. Hutazurika, utakuwa salama siku zote. Karibu. Huyu ndio yule dada ambaye Lucy alikuwa anashuhudia habari zake Jumapili. Huyu dada ni kutoka Zimbabwe kwao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru, maana tukiwa tunasema Bwana Yesu asifiwe nina nguvu sana. Kwa hiyo naomba msio mnasema Bwana Yesu asifiwe mkiwa mumaanishi. Mimi nashukuru Mungu, nilikuja Tanzania 2008 na nikawa nasoma Mzumbe, lakini nilipenda nchi hii sana, nikabaki kufanya kazi huku, lakini na pia namshukuru Mungu nikaolewa 2014 na mtu wa Dodoma. Kwa hiyo ndo hapo tulipokona tunaishi. Ila nilipata changamoto kubwa sana sana sana, siwezi kuelezea, muda utaenda sana. Ila tarehe 21 Mei, dada Lucy alinileta hapa, akaniambia kuna kanisa, kuna watumishi wa Mungu ambayo watakuombea na utafanikiwa. Sina kazi, sina chochote, mume wangu hajaniruhusu nije. Mama mkwe ndo akasema kama umeitwa na ndugu yako kwa ajili ya kuombewa, basi hii hapa nauli, nenda. Nikaja huku akanileta kanisani tarehe 21 Mei, mushike tarehe 21 Mei hii ndio pita. Nilivyokuja hapa, kwa kweli sikuwa naamini kwamba kuna chochote kitaweza kutokea, kwa sababu nimeshapita sehemu nyingi. Nilivyofika nilikuwa nimekaa pale, nikatoka nikaenda huku nyuma, nikakutana na shemasi huyu hapa, Ni shahidi shuhuda kati ya hilo neno. Nilifika kule nyuma, akaniambia unatakiwa uzime simu. Ghafla nikashikwa na hasira. Kwa nini ananiambia nizime simu? Hapo tumbo limeshaanza kuuma. Nikabaki kule. Baadaye akaja akamuita shemasi mwingine kwamba aje huyu dada kuna nini? Lakini baadaye nikarudi nikawa na wazo la kwamba ngoja niondoke kwa sababu sitaki tena kubaki kanisani. Bahati nzuri nauli sikuiona. Sijui niliweka wapi. Kwa hiyo ikabidi nirudi tu nikae pale. Nilivyokuwa nimekaa pale, Bishop akaanza kuita watu huku mbele. Tatizo sugu. Nikaja nikakaa hapa, tukaombewa, tukarudi kule. Nilivyorudi kule nikakaa kwa kujificha. Nimekaa pale tumejificha, nashangaa Bishop anakuja maeneo yale. Kila najificha naenda naenda narudi pale. Ikafika mahala nakumbuka tu neno moja, akasema fire. Nilipokuja kupata fahamu nimelala hapo chini. Bado, yani bado. Maana nitakaowaambia hapa mtafikiri ni uongo, lakini ni ukweli. Nilivyonyanyuka hapo nikajisikia amani ya ajabu. Akawa ametoa pepo lililonisumbua tangu 2006. Hilo nilitumiwa nikiwa form 6, nafanya sciences shule ya kwetu kule inaitwa Mchabezi High School, na nilikuwa natakiwa niende nikasome chuo kikuu cha sciences kikubwa cha kule Zimbabwe. Sasa haikuwa furaha ya kila mtu. Kwa hiyo ikabidi litokee hilo tatizo, likanisumbua kiasi kwamba ikabidi nihamue, nihame nchi. Nikapata scholarship ya kwenda kusoma Amerika. Lakini kwa sababu la lile pepo, nikiwa nimefika pale ambapo natakiwa niende nika present, nilishindwa. Akili ikazima kama unazima taa. Basi nikamwambia mama yangu, mimi naona nchi ambayo ninaweza nikaenda, kwa sababu sipendi South Africa, sipendi Botswana, naona ni Tanzania. Nikaja huku Tanzania kwa ugumu, ilikuwa sio rahisi. Lakini kwa vyote vilivyotendeka, ninaona kwamba Mungu, safari yangu ilikuwa nikutane na watumishi wa Mungu ambao wanakuwa na madhabahu sahihi. Sijaja hapa ili niongee Kiswahili kieleweke. Nimekutana na Mungu. Subirini, sijamaliza, nataka msikie. Tulienda kwa Pastor Lucky tukiwa tunasema kuna vitu vingi vimetokea, lakini huyu mtu Lucy ndo anamwambia pastor, huyu mtu akienda hata supermarket watu wanachikwa na hasira, wanaona kama ni mwizi. Niniona naonekana kama sio mtu wa kupokelewa. Hadi mume wangu mpaka nikawa nawaza kwamba it's possible bibi, kwa sababu natoka Zimbabwe, hata kama nimeshajua Kiswahili na njia zenu za Kitanzania, maybe bado sina hadhi ya Mtanzania. Maana nilikuwa naumia, nikawa mtu wa kulia. Mungu akatubariki, nikamzalia mtoto tu. Mungu alitupa mtoto mzuri. Sasa hivi ana mwaka 1 na miezi 6. Ila kitu kilichokuwa kimetupiwa mimi, mtoto wangu mwenyewe alikuwa kama hanipendi. Nikiwa naye analia, akiwa na baba yake anatulia. Nikamwacha hapa nilipo, nimemwacha. Ila Pastor Lucky akaniambia nitapata kazi. Ilikuwa wiki 2 zilizopita. Sikumwamini, samahani. Akaniambia nitapata kazi. Jamani, nimesha apply kazi zaidi ya 100. Hamuelewi, watu hawaoni kama nafaa. Mume wangu anashindwa kunielewa, unajua Kiingereza, wewe ni mtu wa kimataifa. Kitu gani unachokifanya unalala tu humu ndani? Sina jibu kwa kweli. Lakini ninavyoongea leo ni Jumapili, Ijumaa iliyopita niliitwa kwa ajili ya kikao na mwenye kampuni, sio mwajiriwa, ambayo ni HR. Akawa ananiambia Nikaenda kwanza Alhamisi kwa mchungaji Laki, akaniambia unaenda na unaenda kwa ushindi na utapokelewa. Lucy akawa ananiambia kwamba wewe usiwe na shida, hata na watakuombea na mumeo atahamia huku. Sasa yani nikaenda. Kwa kweli huwezi kuamini nikikwambia kesho ninaenda kazini. Sio kazini tu. Sio kazini tu jamani. Baada ya mwaka mmoja na nusu ya mateso, ninaenda kazi ambaye inaitwa Business Development Officer, ambaye ninaenda kusimamia hiyo kampuni. Sikilizeni jamani kwa makini. Naenda, hii ni kazi ya Mungu, sio mimi. Sio mimi wala bishop aliomba, pastor aliomba, lakini ni Mungu. Ninaenda kusimamia kampuni East Africa nzima, South Africa, Ulaya na naenda kusimamia hizi trade shows kama Karibu Fair na Kinakili Fair, lakini ya Ujerumani, Ufaransa, London, sio London tu, na nchi zile zote zinazoenda kule na Amerika. Lakini mimi huyo huyo 2 weeks ago nilikuwa mtu ambaye nimetupwa tu. Nilikuwa mtu ambaye ninachekwa, sina rafiki tena. Hamna mtu ambaye alikuwa anajiita rafiki yangu, nikimwona nimsalimie anijibu. Sikuwa na mtu. Nilisoma Mzumbe Tanzania, kwa maana kwamba nina watu nawafahamu Tanzania, lakini sikuwa na mtu hata huyu anayenipokea mimi. Ila baada ya kuja hapa sijapanda hata madhabahuni, niliishia hapo chini. Mimi sina mengi la kusema zaidi ya kwamba Mungu yu hai. Nimekutana naye. Nina imani hata kama kuna mtu ana doubt, slightest doubt, usiwe na doubt. Nilikuja nitaka kukimbia kanisa hili. Ninatoka mimi si, lakini ni mtu ambaye nimepokelewa kwa ushindi. Amen.